Moja ya habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na mtu aitwaye Baltasar Ebang Engonga ambaye alikamatwa kwa kosa la ubadhirifu mkubwa sana wa pesa. Inaelezwa kuwa mtu huyu amehusika katika ubadhirifu wa fedha zaidi ya farang bilioni 1.2. Neno farang ni jina la pesa ambayo inatumika huko Equatorial Guinea. Sasa wakati ambapo polisi walipoenda kumkamata na kumfanyia uchunguzi ofisini kwake, katika hali isiyotarajiwa walikutana na video zaidi ya 400 katika kompyuta yake zikimwonyesha jamaa huyu akifanya mapenzi na wanawake. Hakika hili lilikuwa ni jambo ambalo liliwashtua sana maafisa hao wa jeshi la polisi, kwani katika video hizo Baltasar alionekana akifanya mapenzi na wanawake wa viongozi wakubwa sana katika nchi hiyo. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya jamaa huyu kuanzia kuzaliwa mpaka kukamatwa kwake, ambapo tutachimbua kwa kina. Je, wanawake hao ni wakina nani na walikuwa wakifanya uchafu huo wapi, na serikali imechukua hatua gani baada ya video hizo kuvuja katika mitandao ya kijamii? Mambo hayo na mengine mengi sana nimekuandalia katika video hii, hivyo hakikisha unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Baltasar Ebang Engonga ambaye anajulikana sana kwa jina la Belo alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka 1970 huko Malabo. Hivyo mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 54. Inaelezwa kuwa Baltasar alizaliwa katika familia yenye maisha ya kati, yaani familia ambayo haikuwa na shida ndogo ndogo. Baada ya kukua, Baltasar alipelekwa kuanza shule na alisoma katika shule ya kifahari iliyoko huko Malabo ambako alipata elimu ya msingi na sekondari. Baada ya kumaliza alifanya vizuri sana katika masomo yake, hivyo akafanikiwa kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Malabo ambako alisomea masuala ya uchumi wa fedha. Baada ya miaka kadhaa alifanikiwa kuhitimu na digrii ya uchumi. Baada ya kumaliza chuo alianza kufanya biashara mbalimbali ambazo zilimletea mafanikio makubwa sana, na baadaye akaja kuajiriwa kama mkurugenzi wa shirika la taifa la uchumi wa fedha la Equatorial Guinea, kwa kifupi linajulikana kama INEF. Pia alikuwa na jukumu la kusimamia uchumi wa fedha na kupambana na ufisadi ili kudumisha uwazi wa kifedha nchini. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Baltasar ameoa na ana watoto sita, lakini haijulikani ni lini hasa jamaa huyu alifunga ndoa na mkewe au ni lini hasa walianza kuishi pamoja kama mume na mke. Hivi karibuni Baltasar alikamatwa na polisi wa nchini Equatorial Guinea kwa madai ya kuhusika na ubadhirifu wa fedha zaidi ya farang bilioni 1.2. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa wakati ambapo polisi walipoenda kuchunguza katika ofisi ya jamaa huyu baada ya kukutwa na madai ya ubadhirifu wa kiwango kikubwa sana cha pesa, walikutana na video zaidi ya 400 katika kompyuta ya Baltasar zikimwonyesha akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti, na miongoni mwa wanawake hao ni mke wa kaka yake, binamu yake na dada wa rais wa nchi hiyo ya Equatorial Guinea na wanawake wengine wengi sana ambao wengi wao ni wanawake wa viongozi wakubwa sana katika nchi hiyo na wanawake wa watu mashuhuri. Baada ya maafisa hao kukutana na video hizo katika kompyuta ya Baltasar, walipigwa na butwaa na ndipo ambapo wakazichukua video hizo na kuzihifadhi, lakini haijulikani ni nani hasa ambaye aliziweka video hizo katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanadai kuwa ni hao hao maafisa wa jeshi la polisi ndio ambao wamehusika katika kuzisambaza video hizo katika mitandao ya kijamii. Baada ya video hizo kusambaa katika mitandao ya kijamii, ziliishangaza dunia na nchi ya Equatorial Guinea hivi sasa iko katika taharuki kubwa sana, kwani zaidi ya asilimia 95 ya wanawake wote walioonekana katika video hizo ni wake za watu. Tena si tu wake za watu, bali ni wake wa viongozi wakubwa sana katika nchi hiyo na wake wa watu mashuhuri. Sasa tuingie katika kipindi cha maswali na majibu. Moja ya swali ambalo huenda mimi na wewe tukawa tunajiuliza ni je, wanawake hao walikuwa wanarekodiwa pasipo wao kujua au walikuwa wanajua? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa wanawake hao walikuwa wanarekodiwa kwa ridhaa yao wao wenyewe, japokuwa wapo baadhi yao ambao walikuwa wanakataa kurekodiwa. Hivyo kutokana na jambo hilo, inadaiwa kuwa huenda mwamba huyu atakuwa amelala na wanawake zaidi ya 400. Swali la pili, je, walikuwa wakifanya uchafu huo wapi? Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa, inaelezwa kuwa Baltasar alikuwa akifanya uchafu huo na wanawake hao katika ofisi mbalimbali za serikali, hasa hasa katika ofisi yake. Swali la tatu, je, serikali ya Equatorial Guinea imechukua hatua gani mpaka hivi sasa?
Inaelezwa kuwa mpaka hivi sasa Baltasar bado anashikiliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa, inaelezwa kuwa watamfanyia vipimo mbalimbali ili kuweza kubaini kuwa na ugonjwa wowote ule wa zinaa, na kama atakuwa nao basi atahukumiwa kwa kosa la pili la kuhatarisha afya ya jamii kwa kusambaza ugonjwa aliokuwa nao kwa makusudi, na kama hatokuwa nao basi ataendelea kuwa na kesi moja tu ambayo ni kesi ya ubadhirifu wa fedha, na kesi hii itafutwa kwa sababu wanawake hao wote walifanya kwa ridhaa yao wenyewe na walikuwa wakionyesha ushirikiano haswa. Na hatua ya pili ambayo serikali ya Equatorial Guinea imeichukua ni kuwasimamisha kazi wanawake wote ambao walifanya uchafu huo na Baltasar katika ofisi za serikali. Pia serikali ya Equatorial Guinea imeamua kufunga CCTV kamera katika ofisi zote za serikali na imekemea vikali sana kitendo hicho cha wafanyakazi kufanya mapenzi katika ofisi za serikali. Na hivi karibuni serikali ilifunga mtandao wa WhatsApp usitumike katika nchi hiyo ili kuzuia kusambaa kwa picha na video za Baltasar. Kwani hapo awali mtandao huu ndio ulikuwa unatumiwa na watu wengi sana kusambaza picha na video za mwamba huyu. Moja ya video ambayo imewashangaza watu wengi sana ni ile ambayo ilimuonyesha Baltasar akifanya mapenzi na mjamzito ambaye ni shangazi yake. Hakika wahenga walikuwa sahihi sana pindi ambapo waliposema kuwa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, nayo pia yatakushangaza sana. Je, wewe unadhani ni nini hasa ambacho kimesababisha wanawake hao wote 400 kukubali kufanya mapenzi na Baltasar wakati waume zao ni watu wenye pesa? Pia nini maoni yako kuhusu mwamba huyu au tumwite P Diddy wa Afrika? Hakikisha kuwa unaniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Pia kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele na notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.